Kwa pande yangu, na hakika nafurahi kwa sababu yako na kwa sababu yangu, maana Mungu ameniweka hapa kwa kusudi na amekuweka pale kwa kusudi. Ningependa hata mahali upo utulie vizuri, maana Mungu hajakuweka pale bure. Leo nikawa najiuliza swali, sijui kama mmejiuliza kama mimi. Mara nyingi maombi yako ukiweka ndani mtu wa Mungu ama Mungu, unapata ile maombi inajibiwa haraka sana. Wakati ambapo unasema Mungu ukinibariki kanisani nitanunua viti, ama unasema Mungu ukinibariki mtumishi wako nitafanyia hivi, ama vile vile unasema ya kwamba iwapo Mungu utanikumbuka nitatoa matoleo fulani nilete mbele zako. Hayo maombi huwa yanakuja sana, yanakuja, yanafanyika kwa upesi sana, hata yanasumbua sumbua, na najua hapa mtapiga piga hesabu mtaona hata wengine wenyu mmejipata mkikosea pakubwa, na wewe nakuongelesha, pengine kuna jambo ulisema hukutimiza, ni vizuri harakisha ufanye vile. Kama ulisema ya kwamba iwapo Mungu atakutendea hakika utatoa sadaka hii, ama vile vile utajenga kanisa, ama sijui jambo gani ulilolisema, lakini ni vizuri kwanza ukimbie. Kabla sijaingia katika maandiko nisome, hata maandiko ambayo naenda kusoma najua yatakuchanganisha, lakini utajifunza baada ya kuelewa. Lakini niko hivi, naeleza hivi. Wapendwa, tazama hata kwa Biblia, wale walieka Mungu ndani, vile mambo ilifanyika. Kwa mfano tuchukue mtu mmoja, tuchukue kama nani? Tuchukue kama Hana. Hana aliomba ombi akasema, iwapo utanibariki na mtoto kijana, huyo mtoto atakuwa mnaziri, basi nitamleta akuwe wako. Yule mtoto aliyesema atamrudishia Mungu, Mungu akampatia mtoto ambaye tunamjua kwa jina kubwa sana, akaitwa Samueli mnabii. Akapata jina kubwa, mtu ananenewa na Roho wa Mungu, mtu anatumika pakubwa. Lakini yule mtoto amekuja spesheli, anafaa amupeane. Unajua hata wewe mpendwa, ukiwa umeambia Mungu hauna option, alikuwa ameambia Mungu atamrudishia. Although wengine wenyu mnafanyanga ukora na ni vibaya, kama ulifanya hivyo badilisha sasa. Yaani unaambia Mungu, iwapo utanibariki na kazi, mshahara wangu wa kwanza nitachukua kipande ama nitachukua wote nipeleke kwa madhabahu ama nusu. Ama unaambia Mungu wakati uko very desperate. Hata wengine wenyu unaambia Mungu, iwapo utaniponya wakati huu, mimi nitafanya hivi. Basi huyu aliposema vile, alipata mtoto kijana, na ukumbuke hakuwa na mtoto mwingine. Ghafla mzee wake anakuja anafurahia, lakini huyu alimwambia mzee wake, kaa ukijua hivi, huyu mtoto nampeleka kwa madhabahu, maana huyu mtoto naliahidia Mungu, nikasema akinibariki nitampea. Aliposikiza mzee wake, mzee wake akaitikia. Na si jambo rahisi. Imagine hamkuwa na mtoto, lakini mmepata mtoto, bibi anakuambia wewe bila kujua ya kwamba alipanga jambo hili. Lakini nimewaona wengi, hata wengine ambao mnasema ya kwamba mnasema Mungu, hiyo shamba tunauza, hiyo shamba ikinunuliwa mimi nitapeleka fungu la 10, ama nitanunua vyombo vya kuhubiri Mungu kwa hiyo pesa nitagawa kiasi. Lakini wakati ambapo zinakuja, unaenda kuambia mtumishi wa Mungu, unajua hiyo ploti ni ya tumeshikania na mzee, sasa siwezi fanya bila mzee kujua, sijui nini nini, oh, unafanya ukora ukora. Hana aliambia Mungu, hata hakuambia mumewe wakati anatengeneza hii nadhiri na Mungu, lakini akaambia Mungu, Mungu iwapo utatimiza. Na yeye Mungu alimjibu saa hiyo. In fact, huyo mama mwenye aliambilia Mungu hakukati akagojea miaka ingine kama Abrahamu ama nini, aliambilia Mungu hapo usiku huo, akaenda akapata mimba. Baada ya miezi kiasi, basi akawa na mtoto. Lakini huyu mwanamke alikumbuka vile alivyosema, akakimbia ili akatimize kama vile alivyokuwa amesema. Wapendwa, anasema nini wapendwa? Huyu mwanamke haikuwa jambo rahisi, usichukue rahisi. Tunalifanya kusoma tu, lakini tunachukua ni rahisi, lakini kusikiza mumeo. Unaweza sikiza mumeo. Je, baba ya mumeo? Je, jamii hawatasema Huyu mtu mwenye alipeleka mtoto kwa madhabahu, ama kuna venye walikuwa na huyo mtumishi, ama kuna jambo tunaficha fichangwa, hii mambo ikai sawa. Ama alifanya hivyo, kuna maneno yatakaofuata lile jambo. Lakini Hana aliamua hizo zingine hajali, lakini atimize vile Mungu vile aliambilia Mungu. Hana akawa tofauti na mtu ambaye tunamjua kama Anania. Anania aliambilia Mungu anaweza uza shamba ajitolee. Hiyo shamba akisema ilikuwa pengine inatoka milioni 1. Mungu akatuma dhamana ipande. Hiyo shamba akasikia inatoka milioni 10. Akasema hapana, imekuwa excess. Akagawa kipande, akawa na ujinga. Lakini hata akiulizwa na Paulo na Peter, sorry, na Petro anamuulizanga, hata kabla haujauza si ilikuwa yako? Si ni wewe ulifanya hii jambo? Hata kama ungeambilia Mungu ilikuwa ni yako. Hata Hana angepiga magoti aombe, Mungu kinijalie na mtoto wa kijana nitashukuru, bado ingekuwa ni maombi. Lakini aliongeza akasema atampelekea Mungu, akakumbuka hiyo pate. Je, wewe unakumbuka uliyosema? Ama saa zingine ndo unaanza kupiga hesabu, nilisema tatoa fungu la 10, hii mambo ikienda through, sasa hii milioni 10 nipeleke milioni 1, nilisema fungu la 10 milioni 1. Unaumwa na nini? Haleluya. Sasa huyu neno la Mungu linasema hivi, linaeleza Hana akapeleka mtoto, na alipopeana huyo mtoto kwa madhabahu, Mungu akamjalia wengine watano. Lakini hapa ndipo pakaona kitu nataka muangalie hapa. Yule aliyesema atampatia Mungu akawa ndio ako na jina kubwa sana. Hata kama tunamjua Hana, hatumjui juu ya watoto watano, tunamjua kwa sababu ya huyu mmoja aliyetimiza vile alivyokuwa amesema atafanya. Sasa tazama uzito na umuhimu wa kutimiza. Yaani mpaka leo sisi tunafahamu Hana kwa sababu ya Samueli. Si hata wengine sijuangi jina by the way. Kama unajua umenipita. Kama maybe unawajua, mimi I think venye nimesoma Biblia sijui ama nilisoma aje. Bwana asifiwe sana. Sijaona hao majina, ama ni mimi sikutumia macho ine ndo nisome vizuri nione kama nitaona majina yao. Lakini maybe wewe unaonanga. Lakini cha kunishangaza hao hata hatuwajui majina, lakini huyu mmoja tunamjua maana alitimiza. Nataka tu understand mahali hapa kidogo. Kabla sijafika kusoma maandiko, nataka kuonesha tofauti. Nimekukumbusha mwingine Anania ambaye shamba ilikuwa ni yake, lakini ameambia Mungu. Ameambia Mungu hata kwa sababu ya huduma ya Mungu kuna kashamba na kuanga nako mahali fulani, anaweza fikiria akauze basi ajitolee. Basi ajitolee mbele za Bwana. Sasa amesema wakati anauza akapata dhamana imeenda juu, akaanza kuona hata nikiwapelekea pesa hizi ni mingi kwao, nikipeleka kwa madhabahu, akaanza kuwa na ukora. Hiyo jambo ikaleta mpaka kifo kwake. Just imagine, alifariki yeye pamoja na mkewe, na ni kwa sababu alikuwa ameambilia Mungu. Si kwamba hiyo shamba ilikuwa ya kanisa alipatiwa kazi ya iuze. Si kana kwamba hiyo shamba ilikuwa ya Peter mhubiri wa ile siku ambaye aliuza akafanya ukora. Hapana, shamba ilikuwa ya Anania mwenyewe. Ameuza shamba mwenyewe, amechukua mali, amegawa zenye ameuza, akapeleka kipande, lakini bado akafa. Kwa maana Mungu aliona ni upumbavu tu, anamchezea. Hapa nataka mshike vizuri. Wakati ambapo unaambilia Mungu jambo, wakati ambapo unaambilia mtu wa Mungu kitu, kuna kitu unafaa kukumbuka. Unaongea juu ya one. Ukisema ya kwamba Mungu kinibariki huyu mtumishi wako nitamnunulia gari, hapo umeambilia Mungu pia. Ukiambia Mungu iwapo utanibariki kanisani nitajitolea hii, umeambilia Mungu. Ni same tu, ni venye umetumia njia tofauti. Iwapo utatumia mtu wa Mungu ama utaambilia Mungu, basi umefanya kitu moja tu. Kwa nini? Haruni aliambiwa hivi pamoja na uzao wake. Mungu alisema kile ambacho anafaa kupewa directly kama Mungu amewagawia Haruni na watoto wake, maana hao ndio walikuwa makuhani. So yoyote ambaye angepeleka kitu kwa Haruni, yoyote ambaye angepeleka kitu kwa watoto wa Haruni, maana walikuwa makuhani, basi Mungu anachukua, yeye ndo amepokea. So meaning wakipeleka pale, mtu amejiondolea lawama, maana amefikishia yule mtu wa Mungu.
Hivyo ndivyo maandiko yanakiri. Basi kumaanisha ya kwamba yule mtumishi wa Mungu wakati anapopokea ni kama Mungu amepokea. Halo, ama umeshasikia mtu alienda mbinguni kupelekea mtu kitu? Jina la Bwana lipewe sifa. Nikiwa mahali pale, nataka muelewelewe jambo. Si hao tu walioambilia Mungu jambo. Hata Yefitha alisema iwapo Mungu atampa ushindi, atampatia kama sadaka kile ambacho atapata kwa mlango. Sijui kwa nini nahimizwa na Roho wa Mungu naongelesha mtu ambaye amegairi ama hajafanya vile alivyosema wakati alipoambilia Mungu. Sijui wewe ni nani, lakini kama kuna kitu ambacho uliambilia Mungu, tafadhali harakisha ufanye. Kana kwamba uliahidia mtu wa Mungu, fanya kwa mbio tu, utimize tu kama Mungu alifanya pande yake. Lakini mara nyingi ukihusisha Mungu ama mtu wa Mungu, pale panakuwa na favor. Hapa tuangalie huyu naye ni Yefitha pia, anaambilia nani? Anaambilia Mungu ya kwamba ambacho atapata kwa mlango basi atampatia kama sadaka. Basi Mungu akafanya kwa upesi. Mtu mwingine ambaye aliambilia mtu wa Mungu. Sasa huyu naye ni nani? Laban. Laban akaambia Yakobo ya kwamba ile kondoo, zile kondoo ama mbuzi, zile ambazo zina marangi mingi mingi vile zimechanganyika rangi, basi zile ambazo zina Biblia inaita maraka, hiyo jina ni mzito lakini tuachane nayo tu. Basi zile ambazo zimechanganyika rangi tu, inaitwa marakaraka or something, jina kama ile kwa Kiswahili silishiki vizuri. Lakini basi akaambiwa basi hizo ndizo zitakuwa zake. Zikazaana zile ambazo Yakobo anaambiwa ndo zikawa nyingi. Akasema hapana, tulisema rangi moja. Basi si za eneo. Basi aliposema ni rangi moja, zikazaana za rangi moja complete. Ile pande pako na watu wa Mungu ndo pana favor. Kwa nini? Kwa nini? Wacha tusome neno alafu nitakujibu tukilisoma. Leo tunasoma neno kitabu cha Hesabu 17 kuanzia mstari wa 6. Hesabu 17. Numbers 17 from 6. Inasema, basi Musa akawaambia wana wa Israeli, ndipo wakuu wao wote wakampa fimbo, fimbo moja kwa kila mkuu kama nyumba ya baba zao zilivyokuwa, fimbo 12. Na fimbo ya Haruni ilikuwa kati ya fimbo zao. Kisha Musa akaziweka hizo fimbo mbele za Bwana katika hema ya kukutania. Notice hivi, Musa amechukua fimbo 12, lakini zile fimbo zote ameziweka wapi? Mbele za Bwana. So zote tuzichukue ni kama petition. Zote zimepelekwa mbele za judge. Zote zimepelekwa fimbo 12, zimepelekwa mbele za Bwana. 8. Ilikuwa siku ya pili, Musa akaingia ndani ya hema ya ushahidi, na tazama, ile fimbo ya Haruni ilikuwa kwa nyumba ya Lawi. Nirudie kidogo. Na tazama, ile fimbo ya Haruni iliyokuwa kwa nyumba ya Lawi ilikuwa imechipuka, imetoa chipukizi na kuchanua maua na kuzaa malozi mabivu. Kisha Musa akazileta nje hizo fimbo zote kutoka hapo mbele za Bwana na kuziweka mbele ya wana wa Israeli wote. Nao wakaangalia, na kila mtu akaitwaa fimbo yake. Kisha Bwana akamwambia Musa, irudishe fimbo ya Haruni mbele ya ushahidi, ili utunzwe iwe ishara juu ya hawa wana wa maasi, ili kuyakomesha manunguniko yao walioinungunikia, ili wasife. Nataka unotice hapa. Sasa imagine kulikuwa na fimbo 12. Zile fimbo zote, neno limesema fimbo. Siku hizi sijui mwazita mikwajo, venye utaita tu kwa jina lako iite tu. Zile fimbo ama utaita rungu, sijui jina lako, tumia lolote tu. Basi zile fimbo ambazo ni fimbo 12, Musa akazichukua akazipeleka mahali mbele za Bwana.
Lakini zilipopelekwa ya Haruni ikaonekana imeshatoa maua, hata si maua, hata matunda iko nayo, na si matunda ya kawaida, hata ni matunda mabivu. Haleluya! Yaani matunda hata imemea matunda saa ngapi? Na ni siku mbili tu. Yaani imepelekwa na kumefanyika mpaka imetoa mazao. Lakini hizi zingine hata hazijaoneshana dalili ya mazao. Lakini hii moja ya mtumishi wa Mungu imeonekana kuna vile iko na favor zaidi. Na kisha wakaambiwa kwamba hawa wengine wachukue sawa, lakini hii ya Haruni iwekwe ili ikuwe ushahidi. Na hapa ndipo pako na jambo nataka muelewe. Sometimes Mungu huwa anafanya jambo kwa upesi wakati unapoambilia mtu wa Mungu ama unaambilia madhabahu. Kwa sababu gani? Ili upate kuelewa Mungu yuko ama uelewe huyo mtu ni wa Mungu. Biblia inakiri namna gani? Ya kwamba hii jambo itakuwa ndio ushahidi. Yaani wakati watakuwa wanaona wakitazama zile 12 ni bure, lakini wakitazama hii moja iliyochanua hata maua, watakuwa wanakumbuka kwa siku mbili tu hii ishara ilifanyika, kwa sababu hii fimbo ni ya mtu wa Mungu ambaye ni kuhani anaitwa Haruni. Haleluya. Yaani ili wapate kujua hakika hii ni ya Mungu. Hii hapa ndipo mtu wa Mungu, huyu ni mtu wa Mungu ambaye Mungu amemchagua na amemteua na amemweka kwa kusudi. Nasema nini mpendwa ambao unanisikiza? Namaanisha hivi mpendwa, hata wewe ambao unanisikia hata sasa, wakati ambapo unaambilia Mungu, Mungu huwa anatazama hapo amekuwa na ushahidi. Kwa maana lile jambo ukilitimiza itakuwa inaoneshana zile viti zilizo kanisani ni mtu aliyetendewa na Mungu, basi hiyo ni ishara, hiyo ni kitu ya ushahidi ya kuoneshana Mungu anafanya. Na hakika watu watakuwa nasema, mimi nilikuwa mgonjwa na vile ambavyo nilikuwa mgonjwa, basi nilipopona nikajitolea kile ama nikafanya vile. Na pengine hata mtumishi atakuwa nakiri anasema, hizi mavazi nimevaa, mkizitazama kuna mtu alikuja hapa akiwa anatimiza nadhiri yake na Mungu, maana Mungu alimujibu maombi. Lile jambo linakuwa ushahidi ya kwamba Mungu anafanya kazi. Na kwa yule ambaye amesimama katika ile pengo, anakumbuka kumbe ni Mungu alifanya. Hata sasa tukikumbuka mambo ya Samueli, tunakumbuka Samueli ni mtoto ambaye alipatikana baada ya maombi kujibiwa. Hivyo inajulikana ni mkono wa Mungu ulifanya lile jambo. Haleluya. Sasa nikuulize hivi. Kwa hivyo wakati ambapo unakosa kutimiza ni kama kumaanisha unaficha ushahidi. Turudishe akili zetu kidogo kwa maisha ya kidunia. Na hapa ndipo niko. Leo hii pakiwa na kesi katika police station ama jambo fulani inahusiana na askari, alafu kukue kuna ushahidi. Kwa mfano ni mtu aliyefanywa madhara ama pengine aliuliwa. Pale aliuliwa kupitia kisu fulani. Alafu tazame ile kisu uichukue uifiche. Na hata kama si wewe uliyeua yule mtu, si utaonekana ni kana kwamba ulikuwa unataka kuficha muuaji, hata kama umeficha bila hata kujua huo muuaji. Sitaonekana kana kwamba ni wewe unaficha ushahidi, unaficha kitu ambacho kinaweza oneshana kwa hakika hii ndiyo inaoneshana huyu mtu alifanywa vibaya. Hata hapa neno linasema ya kwamba hii kitu ni ushahidi, inakuwa ya kuoneshana kweli ilifanyika. At the time that Mungu anatimizanga, kwa nini anatimizanga hiyo maombi? Maana inakuja na ushahidi ya kwamba ni yeye amefanya. Ndiposa mara nyingi sana mnapata wakati unapoomba Mungu, iwapo utanibariki nami nitasimama na huyu mtumishi wako, hiyo madhabahu huwa inateta, inasema huyu mtu anafaa kushughulikiwa, maana atakuwa na shuhudia ya kwamba ni mkono wa Mungu. Lakini by the way, kuna kasoro ingine huwa I have seen watu wengine wanafanya hivi. Aina ya pili, kuna wengine pengine atasema iwapo anakula kiapo, kwa mfano anakula kiapo kwa madhabahu anasema Baba, naomba unibariki, na iwapo utanibariki nami nitakuja hapa na bahasha nikikutukuza nayo hapa ya fedha. Baada ya lile jambo Mungu anatimiza, lakini shetani anamnenea kuliko arudi mahali pale pale alipoambilia Mungu. Yeye anaenda kwa madhabahu ingine B, anaenda kutimiza pale. Je, ukitazama unafikiria kuko sawa? Hapo kwa kweli wengine huwa mnakosea, inakuwa hamjafanya bado, mbele za Bwana haijafanyika. Maana neno la Mungu linasema namna gani? Iwapo katika mambo ikielezea kama fungu la 10 lisema, iwapo ulikuwa unamtolea Mungu mbuzi, alafu uone ule mbuzi ako na udhaifu fulani na ulikuwa umemhesabu ni wa 10 wa kumpea Mungu, Biblia inasema hata kama utaongeza hata yule yule uliyekuwa umpeane umpeane. So si kwamba ubadilishane, sasa utapeana mbili. So in the event kwa moyo wako umeona usirudi kwa madhabahu A, unafaa upeleke kwa hiyo B ndiyo, na ile A bado upeleke. Halo, ni kumaanisha haujatimiza bado. Neno linatueleza namna gani? Yakobo alipofika Betheli akachukua mawe akatia mafuta akasema, iwapo Mungu utanibariki nitaleta fungu la 10. Hata alipoenda kule kwa Labani, Mungu alimtokea akamwambia, ni mimi Mungu wa Betheli. Alijitanisha na ile madhabahu, ni mimi Mungu wa Betheli. Sasa toka urudi pale Betheli ukatimize. Hakuambia kuna madhabahu mengine, lakini alitumwa pale pale Betheli ili atimize. Kwa hivyo iwapo unaambilia Mungu jambo, inakupasa unatimiza vile ulivyosema. Haleluya. Wapendwa, sijui ama mmeshika jambo. Basi wakati ambapo Mungu anakubariki, wakati Mungu anatenda na wewe ulisema, Mungu ukinibariki. Wengine wenyu mnaambianga Mungu mambo mengi sana. Hata wasema Mungu ukinikumbuka nitanunua ploti madhabahu ijengwe. Mungu ukinibariki mtumishi wako nitampatia fedha anunue gari. Mungu ukinibariki, mambo mengi sana huwa mnasema, lakini Mungu anafanya hivyo kwa upesi. Lakini nyinyi mnajivuta kutimiza pande yenu. 1. Namba 2, si kujivuta. Wengine wenyu mna divert, mnafanya kwingine siku yenye mlisema. Number 3, wengine wenyu hata siku divert, mnakuwa hata mfanyi. Hapo ndipo mnajileteanga shida. Kwa nini? Nimekuambia hiyo jambo, huo ushahidi. Umeficha kitu ambao kinafaa kusimama mbele za Bwana, basi unaonekananga rohoni kuna shida. Hapo ndipo wengine wenyu mmejipata kwa shida. Wengine wenyu kazi zinaafektiwa, wengine wenyu maisha yenu inaafektiwa na njia tofauti tofauti. Sasa kimbieni wapendwa, kama uliwaiambilia Mungu jambo, timiza. Hakuna plan B, ni timiza tu. Kama uliambia mbele za mtu wa Mungu na tayari Mungu amefanya pati yake, ni wewe pati yako utimize tu, hakuna jambo lingine. Ukifanya hivyo unajiletea favor zaidi. Kumbuka, Hana mpaka leo tunamkumbuka, maana ni mama ya Samueli. Kwa maana Samueli aliambia atampatiana kwa madhabahu, na alipotimiza mpaka leo tunamkumbuka Hana. Hana hata ni mama anakumbuka kwa imani, kwa kutimiza mbele za Bwana. Hata wewe timiza, timiza. Ndio inaweza kuwa ni uzito, lakini ukisema iko uzito, sasa timiza hivyo hivyo. Inaweza kuwa hizo fedha ni nyingi huko umepiga hesabu vizuri. Wacha kuona wingi wake. Kumbuka ulivyosema, Anania alikufa kwa sababu ya kukosea. Usijiletee vifo za rohoni kwa sababu ya kwamba hautimizi. Timiza, fulfill whatever you said before God. Timiza kila kitu. Hata iwapo uliomba bila pasta kujua ama pasta alijua, ulijiombea kwa moyo manini, kimbia utimize, na itakubariki sana, na utapata kubarikiwa. Na tena ujifundishe, nimwambie hiyo maombi huwa inajibiwa haraka. Maana mti wa Haruni ulimea. Yaani ile jambo inahusisha. Kwa nini? Kazi ya Mungu ni kulipa watu wake. Nataka kumalizia, lakini wacha nikupatie hii point. Kazi ya Mungu, si Mungu ndo ameajiri wafanyikazi wake, na ndiposa awalipe, anawalipa na njia gani? Wakati mmoja wenyu amesema, Mungu ukinibariki nitapeleka kwa madhabahu 100,000. Basi Mungu anachukuanga ako na mshahara ya kupatia huyo, basi atakuwezesha wewe ili ile 100,000 ifikie mtu wake, maana anafanya kazi yake, akuwe kana kwamba amemlipa kupitia hivyo. Maana Yesu alisema, ama Musa akapatiana sheria akasema, si vyema ng'ombe ifungwe mdomo wakati ambapo ina nini ngano. Basi ni vyema basi kuikishiriki chakula. Hata hivyo Mungu huwa anajua. Kwa hivyo wakati ambapo unasema hiyo jambo hutimizwa haraka, maana Mungu anaona kuna mkono wake wa kufikishia mtu wa Mungu kenye anataka. Basi akiona umesema ya kwamba mimi nikibarikiwa nitanunua kiwanja, anajua basi huyu mtumishi ndo asikuwe na stress nyingi, nitabariki huyu mtu, ameomba kazi hii, nitamfungulia njia, si anaamini. Basi mambo huja kwa upesi. Wengine wenyu mnaomba watoto na nini, Mungu anaona basi kama hivyo ndio huyo ameona. Basi na akasema hivi, anakufanyia hivyo akijua kenye ambacho umesema, basi anakiona kinafaa kwa huduma yake ama kwa watu wake, basi anakurahisishia kwa sababu anataka pia wewe utimize. Na cha kushangaza, kenye umeambilia Mungu ndio inakujanga na utukufu. Hiyo inakujanga mzuri, inakuja na utukufu mwingi, inakuja kikiwa kizuri kizuri, huja na urembo wake. Leo ikiambia Mungu tafadhali, Mungu, ile ng'ombe ambayo itazaliwa ya kwanza nitapeleka, inazaliwa ng'ombe kale ka smart kazuri kabisa, kwa sababu Mungu anajua wadhi yake si ya chini, ni ile nzuri. Lakini ukitimiza baraka kwako. Basi Aroni mti wake ulimea. Nikuulize, katika maneno haya, these parting words, wewe ungependa kuwa na mti mgani? Miti ile 12 iliyopatianwa na wale, ama mti ule wa Haruni uliomea? Basi nataka kusema nini wapendwa? Haruni alikuwa mtumishi wa Mungu, a servant of God, mti yake ikamea. Hata wewe be a servant of God, ya kwamba you serve God kwa venye unasema, mimi nitamserve na mali zangu, nitamserve na mwili wangu, nitamserve na familia yangu. Unapata mwili wako unamea. Remember, Harun na watoto wake walikuwa servants, watumishi wake Mungu. Basi hata mti ulitoa matunda. Hata wewe, if you be a servant, utaona mengi mema. Hakika timiza tu na ujifundishe vile, na utaona kwamba hakika utakuwa na matunda na mti wako utakupa matunda. Basi wacha nifikishe pale. Kama ungependa kuokoka, ningependa uombe ombi pamoja nami, na Yesu atakupokea na hakika atapata kutenda mema. Sema, Baba, katika jina la Yesu, nimeona makosa yangu. Ondoa jina langu katika kitabu cha mauti, uliandike katika kitabu cha uzima. Nimeokoka, nijaze na Roho wako Mtakatifu, uwe nami, utaishi kuwa baba yangu nami mwanao, siku zote za maisha kuwa nami. Kwa jina la Yesu Kristo naomba, amen. Wacha na tuombe. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya kila mmoja aliyeomba ombi hili pamoja nami. Naomba ukamfanya wako, ukamwagizia walimu wazuri wa kumfundisha neno lako, akujue na akupende na afanye mapenzi yako. Na wote ambao wamenisikia, akiwa mgonjwa mponye, akiwa amefungwa mfungue, akiwa ako chini muinue, akiwa kuna tatizo lolote Baba tatua katika jina la Yesu. Tena kumbuka wale ambao wamekuwa wakipelekana nasi kama Paul ambaye amekuwa akifuatana nasi online, na wale wengine wote, Maureen, wale wengine wote, Lucia, Mfalme Helen, wengine Wanjiku na wengine wote ambao wanafuatana nasi pia online, wabariki. Na vile vile Mungu, na kuomba pale hata wale wote ambao wamekuwa wakitusikia katika pande tofauti tofauti za dunia na za nchi hii, ambao zidi kuwabariki na kupa sifa, maana utatembelea wote, aliye mgonjwa mponye, aliyefungwa mfungue, aliye na tatizo tatua tafadhali, na yote yule ambaye hana kazi na anatamani mpe nzuri, ambaye anaomba ndoa mjalie, ambaye anatamani watoto mpe katika jina la Yesu Kristo. Kila kitu ambacho mtu anahitaji, naomba ukashughulikia mahitaji na tamaa zote ukajibu kulingana na rehema zako nyingi, maana hakuna kama wewe Bwana. Naomba ukajidhihirisha kwa wote zaidi. Bariki, bariki nchi yetu na ubariki shirika hili letu katika jina la Yesu Kristo, na uzidi kutuinua kwa jina la Yesu Kristo. Naomba tena kushukuru, amen. Baba, na wabariki na watende mema. Aliyekuwa pamoja nanyi naitwa Apostle S. Mwaniki Mwangi na hudumu na kanisa za True Vine Doors of Prayer Ministries, na Mungu awabariki. Ukitaka ukitumia jina YouTube, Facebook, vile vile na TikTok utalipata pale, na Mungu atazidi kukubariki na kuwa pamoja naye. Barikiweni, shalom. Mungu awe pamoja nanyi. Barikiweni sana.